Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Josephine Jackson Mwasulama wa Mwalongo. Unaweza ukajiuliza kwa nini nimesema wa Mwalongo, maanake ninamilikiwa na mtu ambaye anaitwa Mwalongo. Huyo ndio mume wangu, nina watoto sita. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Siku ya leo kwangu ni siku ya kipekee sana sana, kwa sababu ni siku ambayo nilisubiri kwa muda mrefu sana sana. Lakini kabla ya kwenda kuendelea kusema kile ambacho natamani nikwambie leo kwamba kwa nini naona siku ya leo ni siku ya tofauti. Mimi ni kama nilivyosema ni mchungaji. Kanisa langu ambalo nilianza kabisa huduma yangu Bwana aliponiita kwa mara ya kwanza kabisa ni pale Kibaha Picha ya Ndege. Niko chini ya Redeemed Gospel Church Tanzania, ndio kanisa ambalo niko chini yake. Nina kanisa pale, lakini Mungu kwa neema yake akanisaidia nikafungua kanisa lingine pale Tukuyu Kiwila. Yuko mchungaji pale, mtumishi wa Mungu Ambokile, yuko anachunga pale. Lakini pia mwaka jana Mungu alisema na mimi kabisa kwamba niende sehemu inaitwa Kalakata Airport niweze kufungua kanisa mahali hapo, na hivi ninavyoongea ndiko niko hapo. Nimeanza kanisa toka mwaka jana. Ninamshukuru Mungu, kazi ameipa nguvu na niko hapo namtumikia Mungu, na ninajua kwamba mambo mengi ambayo Mungu ameniandalia kwa ajili ya utumishi huu na Mungu atanisaidia niweze kuyatenda. Leo ni siku yangu ya pekee sana, ni siku yangu ya furaha sana, kama ambavyo unaona sura yangu inatabasamu, kwa sababu ni siku yangu ambayo sikuitarajia kama ningeweza kuipata. Nikiwa binti mdogo niliwahi kumwambia Mungu kwamba Mungu, kama utanifikisha miaka 50 ndipo nitafanya birthday yangu. Kwa sababu sijawahi kufanya birthday yangu toka nizaliwe. Leo ndio siku yangu ambaye nilimwahidi, nilimwambia Mungu kwamba Mungu, kama utanifikisha miaka 50 basi nitafanya birthday yangu na nitakushukuru Mungu. Kwa hivyo leo ni siku yangu nzuri, ni siku ambayo Bwana ameifanya. Nimeamini Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wanaompenda. Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu amenifikisha siku ya leo. Sijachukulia kama ni kitu cha kawaida na wala sijachukulia kwamba mimi labda ni mzuri sana na ndio maana nimefika wakati huu, kwa sababu kuna watu ni watumishi wazuri, kuna watu wanamcha Mungu lakini walitangulia mbele ya haki. Ninajua kwamba tu ni neema ya Mungu nimefika leo hii. Kwa hivyo nikaona si kitu cha kuweza kunyamaza, lazima niseme ili Mungu ajue kwamba nime appreciate au nimeheshimu kunifikisha umri huu, na ninajua kwamba umri huu ni mwanzo, kwa sababu nina kazi ya kufanya kwa Mungu, na ninajua umri huu ndio naanza kazi ya Bwana. Si unaniona kama nilivyo, bado ni binti kabisa. Hata nikisema na miaka 50 huwezi ukaamini, kwa sababu nimemwambia Mungu nataka miaka iendelee mbele, lakini umri, yani mwili wangu usimame, kwa sababu nina kazi ya Bwana. Kama ambavyo nani Yoshua alisimamisha jua ili aifanye kazi ya Bwana, ili ateketeze. Nami nimemwambia Bwana nisimamishe nisikue, kwa sababu nina kazi kubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu Mungu amenipa kuitenda kazi ya Mungu kwa upana sana kuliko nilivyo sasa. Kwa hivyo ni kitu ambacho nimekifurahia. Lakini pia kabla sijawa mchungaji nilikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na naweza nikasema mpaka sasa hivi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini unajua ukiwa ni mchungaji, kama umeamua kuwa mchungaji na ukawa mwimbaji, kuna kitu kimoja kinakuwa kinashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo lazima kimoja kichukue nafasi. Kwa hiyo mimi niliona kichukue nafasi uchungaji, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu sasa amenipa. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha mahali inakuwa ni mlango wa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeona sasa hapa ndio nimefika, nimefiti vizuri, na hapa ndio mahali ambapo napapenda, nikaona sasa acha nisimame hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana, na siku ya leo tutakula, tutakunywa. Makanisa yangu yamekusanyika, watoto wangu kutoka Kibaha wamefika, nadhani baadaye utawaona. Na mme wangu utamuona, nadhani bado hajafika, ametoka kidogo, na watoto wangu baadaye mtawaona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwa nafasi hii. Na kanisa langu la Kibaha liko Picha ya Ndege, kama unataka kwenda pale utamkuta mume wangu akichunga pale. Nilimwachia pale kwa muda, anachunga pale, anaitwa Lucas Mwalongo. Ukifika tu pale Picha ya Ndege ukiuliza naenda kanisani kwa kanisa la Redeemed kwa mchungaji Josephine Mwasulama au Mwalongo, basi pikipiki yoyote itakupeleka pale kanisani. Lakini pia ukija hapa airport, Ukifika tu pale airport kituoni, ukitokea njia ya kutokea labda Gongo la Mboto, ukifika pale kituo kinaitwa airport. Kwa hivyo ukifika pale utachukua pikipiki, unaambia naenda kanisa jipya ambalo lilikuwa Doken, lakini sasa hivi limehamia karibu na shule ya King Fahd. Basi wa pikipiki yoyote atakuleta. Mungu ametupa neema ya kujulikana kidogo pale, atakuleta. Karibuni sana, na tuna maombezi siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi, tunaombea watu pale, lakini pia tuna ibada zetu za ukombozi siku ya Ijumaa ni ibada ya ukombozi ya maombezi pia, na Jumatano ni ibada ya kujifunza neno, lakini Jumapili ni ibada yetu ambayo inajaa ukombozi, inajaa utukufu wa Mungu. Njoo ukutane na mama Josephine Mwasulama, mama wa upendo. Yaani ukifika pale lazima upate upendo, kwa sababu maisha yangu mimi ni upendo. Kwa hiyo ninakukaribisha, karibu sana sana. Lakini pia tuna kongamano kubwa sana linaloanza Jumatano, tunatamani ufike pale. Tutakuwa na kongamano la mabinti na wamama. Njoo ukutane na walimu wazuri waliojaa nguvu za Mungu na watakufundisha na mambo yako yataenda vizuri. Lakini ukilegalega kwenye ndoa, isi mimi ni mwalimu wa ndoa, mimi ni daktari wa ndoa, mimi ni tabibu mzuri sana wa ndoa. Kwa hiyo kama unaona unalegalega, wewe kutana na mimi. Mungu amewekeza vitu vizuri sana kwa habari ya ndoa, nitakufundisha na ndoa yako itakuwa nzuri. Pengine ni kitu kidogo tu unashindwa kukifanya, lakini ukikutana na mwalimu wa ndoa Josephine Mwasulama, mama wa upendo IC, lazima ndoa yako ikae sawa. Mungu akubariki.